Ya pitch, mchezaji gani pengine umemuona ni hatari zaidi ndani ya kikosi cha Yanga?
Kikosi cha Yanga ni Mama Dumbia.
Mama Dumbia.
Mama Dumbia na Balla Conte. Hao wana experience kubwa sana.
Pengine ni message ama experience gani sasa umeipata mara baada ya kucheza na wachezaji wenye profile kubwa, lakini pia kama ambavyo umezungumza hapo wana uwezo mkubwa?
Experience nzuri sana manake ilikuwa twacheza nao, lakini pia wanatuambia makosa tunapofanya. Kuna mahali tukifanya hivi watukosesha, watuambia hapo ungefanya hivi, twende mbele, ndio hapo makosa kidogo ilikuwa tuwafanya.
Umesema ulishawahi kucheza na Simba na ulikuwa Coast na leo tena hapa umecheza na Young Africans. Siku ya tarehe 16 ukimtazama Simba na umemtazama leo hapa Young Africans, huu mzani unaupimaje kwenye mchezo wa dabi?
Mzani nimeusikilizia kwa Yanga wako vizuri sana hapo mbele, lakini penye Simba pia tumeiona juzi iko sawa. Sasa hapo kwenye Yanga pia kidogo wako fiti sana.
Yanga wameizidi Simba kiuwezo.
Wamezidi kwa uwezo hapo mbele.
Kwa mabadiliko yale yaliyofanyika na mwalimu, pengine unaweza kuona ni serious kiasi hiko mpaka kuanza kuipima Simba.
Maanake kila mtu hataki kuonesha mfumo wao. Hata Simba ile juzi walikuwa hawataki kuonesha mfumo wao. Kila mtu anaogopana, wanataka kuoneshana tarehe 16 game zao. Wataka kuonesha game zao kila mtu mahali wanataka.
Nikikupa utoe asilimia kwenye mchezo wa dabi, unampa asilimia kubwa timu gani ya kuweza kufanya vizuri na kupata matokeo?
Hapo mimi nampatia Yanga.
Young Africans.
Young Africans.
Kwa sababu ya ubora tu.
Ubora wao yani wako vizuri sana.
Sawa sawa, Bwana Abdalla, mimi nitakutafuta.
Asante.